Wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe channel yetu kwa habari zaidi. Katika habari nyepesi nyepesi tulizokuletea leo, habari za uhakika na kuaminika kutoka katika klabu ya Manchester United, yani hapa tunaongelea Old Trafford, imempa mkataba kocha wake aliyekuwa kocha wa muda, yani kipenzi cha mashabiki wa Manchester United kwa sasa, Ole Gunnar Solskjaer amepewa. Habari zilizotufikia zinasema Manchester United wamethibitisha kumteua Ole Gunnar Solskjaer kuwa kocha wao wa kudumu kwa mkataba wa miaka 3. Shujaa huyo wa mataji matatu treble, yani maanake kipindi hicho harakati akichezea klabu hiyo, alirejea Old Trafford Desemba kuwa kocha wa muda baada ya kutimuliwa kwa kocha Jose Mourinho. Mashetani wekundu hao waliamua kumtafuta mtoto wa nyumbani kwa ajili ya kuamsha hamasa klabuni. Solskjaer alipindua meza haraka akiongoza Man United kushinda mechi 14 kati ya 19 alizokuwa madarakani. Mafanikio hayo yanajumuisha vichapo walivyotoa dhidi ya Arsenal na Tottenham pamoja na ushindani usiotarajiwa kwenye ligi ya mabingwa dhidi ya PSG. Ushindi wa 3-1 kwenye uwanja wa Parc des Princes uliwafanya United kupindua matokeo ya mechi yao ya awali waliolala nyumbani na kutinga robo fainali. Lionel Messi na Barcelona ndio mtihani unaofuata kwa Solskjaer na kikosi chake, lakini upinzani huo hautarajiwi kuwapa homa mashetani wekundu waliozinduka. Morali imeinuka upya Old Trafford, yani baada ya Ole Gunnar Solskjaer kutinga katika klabu hiyo ya mashetani wekundu wa Manchester United. Na tumtarajie makubwa zaidi baada ya kupewa mkataba mzito.
Wela wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.